Yes, karibuni tena ndugu watazamaji katika kipindi chetu cha JiwaMinutes ndani ya SNS. Tunazungumzia masuala ya saikolojia, saikolojia kwa mapana yake, saikolojia ya mahusiano, malezi, masuala ya kijamii, mwamiliano ndani ya nyumba zetu, marafiki na mambo mbalimbali. Mwisho wa siku tuwe na mambo ya furaha, tufurahi pamoja, tufike mbali zaidi. Kama uliangalia vipindi vilivyopita, naomba tuendelee kwa pamoja na hapa. Leo nitazungumzia nguzo kuu au nguzo imara au kuu muhimu katika kuhakikisha furaha ndani ya mahusiano yetu. Pillars for happy relationship, zile nguzo au mihimili imara katika furaha ya mahusiano yetu. Muda mwingine unakuwa na mahusiano yako mazuri sana, mnapendana sana, ndio mko vizuri, hamna tatizo lolote ambalo linatokea. Yanatokea mengi, ni machache machache, mnavumiliana, mnasonga mbele. Lakini kuna muda mwingine kuna mambo yanatokea katikati yenu hapa yanapelekea furaha ikatoweka, ladha ikapungua mapema sana na msifike mbali. Sasa vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya kuimarisha nguzo zetu au kuimarisha mahusiano yetu na furaha tuliyokuwa nayo ikadumu, ikafika mbali zaidi? Nitaongelea vitu vitatu vikubwa hapa. Nguzo hizi tatu, na kila mmoja anategemea na mwingine. Usiokasema ana kimoja nitavumilia. You better learn. Bora ukajifunza kumiliki zote tatu kwa sababu utafika mbali zaidi. Jambo la kwanza ni communication nzuri, mawasiliano yaliyotukuka, mawasiliano makini yaliyomakinika, mawasiliano mazuri. Jambo la pili ni swala zima la trust, kuaminiana. Jambo la tatu ni commitment, kuwajibika kwa mwenzako, kuwa pale kwa ajili ya mwenzako. Vitu vitatu hivyo. Pillar for happy relationship, commitment, nimesema communication na trust. Tuanze na communication. Imekaa juu namba moja kwa sababu ya umuhimu wake, kwamba kama mahusiano yako yatakuwa na kosa ladha ya mawasiliano, mnapunjana kwenye kuzungumza na familia yenu, hamna ladha ya maongezi, hamuelewani, huwa hamsikilizanagi pia, huenda mambo mengi yakashindwa nani asifike mbali, kwa sababu ukishindwa kujadiliana basi hamtatatua lolote. Hutatatua swala la watoto ada shuleni, hamtaweza kusolve kwa sababu hamzungumzi. Mwenzako amekosea bahati mbaya, hautomsikiliza kwa sababu hamzungumzi. Lakini kuna changamoto ya kifamilia, ukoo na ukoo unavutana, hamtotatua hizo kwa sababu huwa hamzungumzi vizuri. Kwa hiyo communication ni jambo moja ambalo tunatakiwa tujifunze. Sasa je, unadhani ulivyoumbwa, ulivyo sasa hivi hivyo, elimu uliokuwa nayo ni kuzungumza, kusikiliza, una uwezo mzuri, inakutosha au kuna haja kujiboresha kuwa mtu bora zaidi? Nakwambia ni bora tukaboresheka, tukajiboresha. Kwa sababu gani? Communication naizungumza hapa ni ile ambayo imemakinika, ni ile ambayo unasikiliza vizuri ili usikie. Mwenzako anapotoa ujumbe wake wowote, unasikiliza ili uweze kusikia. Na kama huwezi kusikiliza, maana yake hautosikia. Na kama unaona kabisa kila siku mambo unayofanya nyumbani kwako ni mambo ya kawaida, mnasikilizana kawaida kawaida, mnachukuliana poa, maana yake nyinyi watu ambao mmepunjana, hampeni nafasi, hamsikilizani kwa mapana yake. Nikisema communication nzuri inamaanisha nini hapa? Hebu tusikilize kitu kama hichi kwamba mimi ninapozungumza na wewe mwenza wangu upo busy na simu. That means simu ipo karibu na wewe kuliko mimi. Niko mbali, simu yako ipo karibu. Hapo haunisikilizi. Unanisikia naongea lakini haunisikilizi. Kunisikiliza maana uwe present, uwe halisi, uwe katika jambo unalolifikisha ujumbe, uwe na mimi pamoja katika hilo. Kama natoa ujumbe fulani na wewe unanisikiliza nilivyozungumza, unanijibu accordingly, haupayuki, hauendi mwisho, hautoi maana tofauti na maanisha mimi, maana yake we are communicating. Jambo jingine nikisema mke wangu naomba funga mlango, unaenda kufunga mlango, haubamizi mlango, that means we are communicating. Kwa sababu ukiusukuma mlango maana yake umeubamiza. Ndio utajifunga lakini umebamiza, nasikia. Naona ulivyosukuma tofauti na nilivyotegemea ufanye. Lakini nakwambia uje, njoo sehemu fulani tukutane. Naona unavyotembea na buruza miguu yako chini. That means you are not communicating. Unaona kabisa nakuboa. You don't feel like kuja. Unajisikia unajilazimisha uje. So communication ikiwa sio nzuri katika mahusiano yenu, furaha itapunjika mapema, mtatoweka. Tafiti zinatuonyesha asilimia 75 ya mahusiano mengi yaliyoenda kwenye kuvunjika kaishia njiani yalianza kupaya kwenye communication. Walikosa mawasiliano mazuri yenye ladha. Kwa hiyo kama unataka kuboresha mahusiano yako sasa hivi, hata masuala ya ndani ya ndoa, chumbani, I mean, masuala ya kazi zako na wajibu mwingine wa kijamii na watoto, malezi yenu, boresheni mawasiliano kwa mambo matatu. Namba moja, boresha body position. Non verbal communication tunasema. Ninavyoongea na wewe tunaangaliana, au mwenzangu unaangalia magharibi. Nikiwa naongea na wewe unaangalia wapi? Tunazungumza unaangalia TV. So you can choose either to watch TV or to talk. Huwezi kuangalia habari huku unaongea na mimi mambo serious. Tuchague muda wa kuzungumza mambo serious kwenye meza au kama ni beach au kwenye sehemu fulani tuzungumze. So it's about kuwa present kimwili, kiakili, na unasikiliza ili uelewe ujumbe. If you can understand the message inside, Utajibu vizuri. The best barrier, so not best, the main, major changamoto ya mawasiliano, communication, is most of us we listening for reply, not for understanding. Unasikiliza mwenzako ili umjibu, sio ili umwelewe. That's the biggest mistake katika communication zetu. Kwa kama mwenzako unaona unazungumza na wewe, naongea na wewe, lakini mwili wako uko mbali na mimi, unaangalia kule, unaangalia TV, uko busy na kitu kingine, mimi naongea na wewe, unanipuuza manake. Jambo la pili, intonation. How do you sound your voice? Unavyozungumza unatoaje kauli yako? Sauti yako inatokaje? Kuna sauti ambayo najua hii sauti ya kunidekeza, kuna sauti ya kunikaripia, sauti hii ni ya kimahaba, sauti hii ni ya kunihitaji, sauti hii ni ya kukufukuza. Kuna sauti ambazo ukitoa tonation na sound inaeleweka vizuri sana, hata kwa njia ya simu. Ninavyozungumza na wewe kwa njia ya simu, nitajua tu una hali gani ya kihisia huko ulipo. Kwa mfano, mimi nawaambia sasa hivi, hello mke wangu, uko wapi? Okay, sauti ya kwanza. Ya pili, hey cute babe, uko wapi? Ya tatu, mama nanili, uko wapi? Unaweza kuwa umeelewa kabisa naongea na mke wangu hapa katika kauli tatu, kila moja na maana yake. Mama nanili, uko wapi? Nimepanic na hasira. Hey cute baby, uko wapi? Na deka, nataka wahi kurudi, nimekumiss. Hey mke wangu, just normal, I love you, just normal like that. Kwa hiyo unapozungumza na simu, mwenzako anaelewa kabisa kwa tonation unayoitoa. Hata kama unazungumza unamaanisha unamkejeli, unamjoke, anaelewa nimekejeliwa hapa, hapa nimetaniwa hapa, anaelewa. So tonation is very important. Mimi napokuambia sasa hivi kwa sauti ya kudekeza, that means nataka ukaribu uendelee. Kwa tuwe makini zaidi na tonation zetu. How do you sound to your friend, to your lover, to your partner? Hiyo ni muhimu sana ukajua. Mimi napenda kudekezwa. Mimi hapa nilivyo napenda kuitwa sauti nzuri, napenda kuitwa kauli nzuri, napenda kusifiwa. So do you value that one? Unathamini hicho? Unavyoniambia mume wangu, do you know my name? Hey Jiwa, how are you? That maybe napenda jina langu lile unaita vizuri. Au hey babe, au hey handsome boy, hey my man. Unaniita jina ambalo unalipenda kulisikia. What if niite jina la baba nanili? Baba nanili vipi? Unarudi saa ngapi? Sipendi jina hilo. Ndio nimezaa na wewe, lakini mwachie mwalimu aite baba nanili. Mwachie ni majirani baba nanili, wache majirani waite. Wewe niite jina langu ile ambayo unalijua nalipendaga lile. Niite. Why not nicall mchizi wangu? Mchizi wangu niambie, hey my friend, niambie, hey my buddy, hey. Yani niite majina ambayo unajua una build rapport, unasema ni ukaribu, ukaribu, kwa sababu napenda hivyo. Hakuna mwanaume ambaye ni mkubwa ndani ya ndoa yake, kila mwanaume ni mtoto ndani ya mahusiano yake. Hakuna mwanamke ambaye kazeeka sana ndani ya mahusiano yake, kila mwanamke ni mtoto katika mahusiano yake. So turudi katika tonation nzuri, kauli nzuri na twende sawa. La tatu nimesema kwanza body, ya pili tone, ya tatu ni usikivu wako uliomakinika. Unasikiliza ujumbe kabla hujafikia mwisho, usirukie mwisho. Subiri aliyezungumza amalize, ndipo nawe utoe jawabu lako au swali lako. Usiinteract. Najua tu, najua ndio najua, sijakwambia najua. Hey, bwana, nishaelewa. Ah, don't do that. Usifanye hivyo kwa sababu unaniondoa katika communication. Kwa hiyo huenda mengi sikwambie. Wanawake wengi sasa hivi nikiwa nazungumza nao katika masuala mbalimbali ya mashauriano haya, wanalalamika, wanasema mwanaume wangu anisikilizi, mwanaume wangu anipi muda wa kujadiliana na mimi, hata akiweza kunisikiliza. Mimi nilichokuja kugundua baadaye ni kwamba sio tu asikilizwi, ni kwa sababu mwanamke huyu ana kawaida moja tu, akiwa anazungumza na mwanaume wake huwa hayuko pale anapowasilisha ujumbe, yuko busy na simu mkononi, anaongea na mume wake jambo fulani. So umeniuliza swali fulani, tunazungumza, yuko busy na simu, kwani na shida gani? Sinaongea naye kuna shida, najibu message moja tu, kuna shida gani kwani? Sasa kusema kuna shida gani, mimi ndio shida yenyewe. Kumbuka mwanaume anapenda respect, anapenda appreciation. Rudi katika previous interview zetu tuliofanya hapa katika kipindi hichi nilizungumza hapa, mwanaume anapenda vitu viwili, appreciation na respect. Unaongea na mimi uko busy na simu, so kwa nini niongee nawe kesho? Si ukae na simu yako tu sasa. You see, if you want to go out, mimi na wewe twende beach. Twende beach. Okay, beach trip, tunaenda trip. To choose, tunakwenda beach kuzungumza au beach kusoma vitabu au kufanyaje beach. So we are going beach, then yuko busy na novel. Sasa tumekuja kusoma novel huku. And to a present, you know, unapofanya jambo lako vizuri ili mwenzako aone una ladha, apende kuwa naye karibu, kuwa muhusika katika sehemu husika. Tunakwenda kucheki movie, ndio unaenda movie, unavaa earphone. Maana yake nimekuboa kwenda kwenye movie, upendi ile movie, unasikiza music. Mungu anataka uende nyumbani, upendi kuwepo hapa. Tunatembea barabarani jioni, tuna communicate, discussion, tunatembea barabarani tuna enjoy na nini, uko busy na earphone masikioni, maana yake naongea na wewe na kula music. You have to choose music au mimi. Tupende kwa muda wako. That means nimeongea communication hapa. Uwepo wako katika listening, uwepo wako wa kimwili na uwepo wako katika swala zima la tonation.
Nadhani nimeeleweka vizuri. Communication, pillar ya mahusiano yenye furaha. Sasa what if mwenzako anapotoa ujumbe alafu umsikilizi? Obvious hautomsikia. So ili umsikilize, ili umsikie, lazima umsikilize. Okay? Yes. Ndio maana kuna listening skills. Maofisini mambo yanapaya hayaendi kwa sababu bosi akipeleka ujumbe, wafanyakazi wana reply badala ya kuunderstand. Bosi kasema hivi, wewe unasema ndio bosi kashasema tumalize haraka haraka. Not about kumaliza haraka haraka, una value unachokifanya ili thamani ikitoka iende kama ilivyowasilishwa. Kwa nadhani tukiboresha mawasiliano yetu mambo yataenda sawa, nafika mbali zaidi. Na mwisho wa communication hiyo hiyo nikizungumza kama nguzo ya kwanza kubwa sana, message ya saa 1 asubuhi, my dear friends, usijibu usiku. Unajisikia unakwambia good morning babe, alafu unajibu usiku unasema good night. How do you feel? Very bad. Lakini unaonekana sasa ulikuwa online, yani hujafungua message kwamba umeniignore. Sasa kwa mwanaume wako ukiona anaishia njiani, mahusiano yako mmeanza tu vizuri mkaishia njiani, kumbuka hawa watu hawa. Kuna mwanasaikolojia mmoja akasema mwanamume ni kama mtoto. Ndio maana unamfulia, ndio maana unampikia, unamtania, afu pesa ukasirika. Kwa ukiwa na watoto sisi msikasirike. Ukinipuuza kwenye message yangu mimi mtoto nitakuacha. Lakini not about mental fitness, tuna focus, tuko vizuri sana. Ukitudharau tunakudharau mazima. Ukituchezea tunaondoka mazima. Lakini tunaumia pia kusema kwamba sikutaki mwanamke wewe, naomba nianze kukuacha. Wanaume ni wagumu kusema, ndio maana mara nyingi kuswitch mahusiano yake na switch kimya kimya. Mwanamke anaweza akasema simtaki mwanaume huyu, naanza mwingine. Mwanaume kusema simtaki mwanamke huyu, it takes time. Anaweza kama kukuacha kimento, yani mentally akakuacha, mkabaki physical, tuna mahusiano pamoja, lakini kimoyo, kiakili mwanaume kashakuacha zamani sana, kwa sababu hamuoni kama mnaenda chemistry haiendi. Kwa lazima ujue kabisa mnavopwaya mahusiano yenu, unavopuuza message ya mwenzako, tonation yako, mwili wako vinakufanya mwenyewe uwekwe mbali. Ili furaha irudi katika mahusiano yenu, boresha mawasiliano. Hiyo iko hivyo. Mimi sipendi kupiga video call. Why do you force to make video call to me? Unalazimisha nini video call? Mimi sipendi. Wewe unataka lazima. Sasa ukitaka lazima, mimi sitaki. Ushafahamu sababu ya msingi hapa ya kutoka karibu, ushaiona sasa eh? Okay, oh nakupenda na wivu sasa. Na wivu nakupenda sana mume wangu, nakupenda sana mke wangu. Yes, we have jealousy. Na wivu tutazungumza siku moja hapa kwa sababu wivu ukizidi sana kwa ugonjwa wa akili. Kwa kama unataka kila kitu video call, nipo kwenye meeting, serious meeting ofisini, wanataka tupige video call. Nipo kwenye gari video call, nakula video call, nitaonekana mume wako, mke wako, mimi chizi. I don't value events. Kwa hiyo lazima ujue kuna muda wa video calls, mwenzako anaitaka. Kuna muda wa kuongea kwa sauti, simu, mwenzako anataka. Kuna muda anapenda message kuliko simu. Can you communicate the way you understand each other? Mimi kwa mfano, mimi personally nasema I don't like unipigie simu nikiwa na watu. Naipiga naikata au naipiga silent na kutumia message. Regardless wewe ni nani. Na wananijua watu, rafiki zangu wananijua. Ukinipigia simu nimekuheshimu, nitakwambia nipige baadaye kidogo. Nakata moja kwa moja. Ukipiga tena na kukatia kabisa, naipiga silent, naipiga off airplane. Kwa nini? I value people that surrounding me that time. Hawa wana thamani zaidi kuliko wewe. Sasa ukiona mtu wa karibu yangu hapa hana thamani, wewe wa mbele una thamani kupokelea simu na kwambia please could you text? Haujibu message. Upo na nani? Upo na nani? Unataka kunijibu upo na nani? Unachepuka eh? Why that? Sasa mimi sikwambia nafanya nini, unasema unachepuka. That means you're not communicating. If you don't see goodness in communication, my dear brothers and sisters, hamtofika mbali na mahusiano yenu. Usimroge mwanaume, usimroge mwanamke. Uchawi namba 1 wa kisayansi na tafiti zinatuambia ni communication. Mahusiano yaliyovunjika yote ni 75% ni poor communication. Not mwanaume hajui kufanya mapenzi, not mwanaume hana pesa, not mwanamke shepu mbaya, not mwanamke, not about that. Communication. So if you communicate, tunafika mbali zaidi. Nadhani tumeelewana vizuri. So ukiona mwenzako akupende anapunguza ladha na wewe, rudi pale kwenye msingi. Swali linakuja lingine, wanawake asema, lakini mwanaume ukimjibu haraka haraka katika uchumba anakuona kama upo cheap. Hivi message ikituma sasa hivi ipuuze kidogo, subiri subiri kidogo. Hey, hey, msiambiane ujinga huo, mnadanganyana kwa sababu sisi wanaume tunapenda tofauti. Kwa sababu nilikuwa nazungumza nikatoa ushauri huu kwamba hizi kitchen party, hizi send off hizi, kuna muda tualikwe na wanaume. Hii inabidi mwanaume babu aje pale. Babu aseme kwa binti, mjukuu wangu, wanaume wanataka hivi. Yaani kuna muda anatakiwa yule babu atoe usia kwa yule binti katika kitchen party. Mwanaume anataka nini? Kwa sababu huenda wanawake mkawa mnashauriana vitu ambavyo wanaume wengi hawavitaki. Kwa mfano, wasema wanaume wanatakiwa apikiwe vizuri. Ndio, nashukuru. Apigiwe pasi, nashukuru.
Afanyie, sio akatiwe kiuno na nini. Nashukuru mimi na mwingine na mwingine na mwingine hapendi hivyo. Haya, unalazimisha kila mtu akatiwe kiuno, afuliwe, apikiwe vizuri. Hatupendi hivyo. Nisikilize. Focus na mambo yako. Yaani wewe mwanamke usome kwenye meza, niambie kazini ilikuwaje leo? Leo kuna nini? Nasikia kuna safari. Mnaenda wapi? Nani? Don't ask things ambazo sijakwambia. Mimi napenda usimamie mambo yako. Kwa mfano, baby, ile biashara yangu sasa hivi inasogea. Umeona eh? Nimeongeza hivi na hivi na hivi. That sound that I want to hear in my ear. Napenda kusikia unaongea mwanamke, unaongea, unazungumza, una communicate. Mke wangu strong. I want to hear that one. Sio sasa kwa sababu kwa how we express love between men and women we differ. Mwanamke anavyo express love anadhani kama akikuuliza sana, siku yako imeendaje leo? Chakula changu umekipenda? Hii nguo unaionaje mke wangu? Nimependeza eh? Umependeza mume wangu. Niambie basi nisifie. Mwanamke anadhani ku express love kwako wewe ni kukuuliza sana, kukujali sana, kukusemesha semesha sana, that they feel ah, yes, atanipenda. Lakini sasa mwanaume ukimfanyia hivyo sasa ananikwaza kweli, yani tatizo hili. Yaani hivyo umekula nini? Ilikuwaje leo? Olelelele, lelelele. Ish, she's talking too much. Yaani tuna stress. Kumbe wewe ungesema tu, mume wangu leo ulivyovaa umevaa vizuri sana. Yaani wewe mwanaume wewe, ai. Tunze ndoa yangu tu. Utatamaniwa huko nje. Ah, mimi kifua mbele. Kifua mbele. Nikirudi jioni na zawadi yako ninayo. Lakini pia mwanaume unapambana hadi usiku mwingi. Mungu atakubariki tu. We love you so much. Mke wangu. Maneno mawili tu, msilete mambo mengi. Mwanaume ukishamfanyia hivyo, yeye anafungua mlango wa tuzungumze. Hivi niambie, biashara yako inaendaje siku hizi? Hivi unaonaje ile tuongeze nini pale? Anafunguka. Do you communicate? Nimesema nguzo za furaha hapa ni tatu: communication, trust and commitment. Nadhani tumeelewana communication vizuri sana. So rudi nyuma kidogo, msiachane. Rudi nyuma kidogo. Imarisha mawasiliano yenu. Kama chemistry haiendi, hamkubaliani, hamrudi chini kabisa. Huyu mashariki, huyu magharibi, hamwendi kabisa pamoja. Then ushauri inabidi tufanye pamoja kuona namna gani kusaidiana pia. Jambo la pili ni trust. Trust. Sasa trust jamani, hapa kuna changamoto pia, kuaminiana. Hivi kuaminiana ni cheo? Ni jambo ambalo linatokea tu bahati mbaya, au trust ni reward, yani kama zawadi? Mimi nikikwambia wewe ni mwaminifu, manake hujaniomba, hujanitaka nikwambie mwaminifu, hujaniforce, hujanilazimisha nikuone mwaminifu. Ni kwa sababu matendo yako unayoyaona kila siku nimekupa cheo cha kukuamini, because wewe unaaminika. Katika mahusiano yenu ukiona mwenzako haaminiki, haumwamini kwa sababu ameweka vitu ambavyo vinamfanya asiaminike. Kwa mfano, unaposema tarudi late kidogo kwa kazi moja mitatu, nitarudi kama saa 4 au saa 5. Kweli saa 5 umerudi au saa 4 umerudi au umerudi asubuhi. Yes. Au ukiwa katika mambo yenu unajadiliana pamoja nyumbani, unakuwa too much upande wako, too much selfish, selfish. Sababu wewe kila siku univutiaga kwako tu, mimi sikuaminigi wewe. Yaani wewe ni mtu ambaye unapendaga ndugu zako tu, unajali kwenu tu, unajali mambo yako tu. Yaani wewe ni mtu wa aina gani? Mimi nakuvalue vipi? Ni mtu ambaye unaonekaga nami mbele sometimes? Ni mtu ambaye ukisemaga kweli unatekelezaga kweli? Ukisema naleta kitu unaleta kweli? Au umekikosa unajibu vipi? Trustfulness, kuaminika ni zawadi. Don't usiombe kwa mtu. Kwani uniamini? Nimekwambia sijakuwepo huko, kwani uniamini? Hey, kama huaminiki maanake ndio ukweli, hauaminiki. Usimlazimishe kuamini. Sijachepuka, niamini. Unaonekanaga tabia zako nje ukiwa na watu, hauaminiki. So trustfulness ni reward, ni zawadi. Usilazimishe upewe. Kama hauna itafute. Jiweke mbele sometimes, mweke mbele other time, mwisho wa siku uonekane mnaenda sawa. Not one sided trustfulness. Lakini pia trust ni kitu ambacho sio chepesi, ni kitu kizito sana kwa sababu kinajengwa muda mrefu. Huwezi kusema trust leo, jambo lilifanyika leo ukasema nakuamini, nakuamini kweli kweli, namuamini sana yule mwanaume, namuamini sana yule mwanamke, lakini amenisaliti. Hivi kweli unamwamini? How far did you investigate yule mtu kama unamwamini kwamba anafaa kuaminika? Mfano mdogo nikupe hapa. Hivi mwizi anapenda kuitwa mwizi? Chizi anapenda kuitwa chizi? Muongo anapenda kuitwa muongo? Hawapendi kwa sababu kaitwa muongo kwa sababu ni cheo. Yeye huwa anaongopa ongopa sana, kaitwa muongo ndio cheo chake, lakini hapendi kuitwa muongo. Asiye na akili akiitwa huna akili hapendi.
Ni ukweli hana akili, lakini mtu huna akili hapendi. Kwa hiyo ukiona hauaminiki, maana yake kweli huwa hawaminikagi. Issue ni kwamba turudi chini kidogo kuimarisha. If issue ni trust, maana yake ukitaka trust ikae sawa, boresha communication. Unapozungumza vizuri, azma ajue. Mimi kazi yangu ni kazi ya kijamii, nakutana na watu sana, watu wanazunguka sana, kuna wengine wanawake, wengine wanaume. Sometimes napata matatizo, napata majaribu mke wangu, napiga picha na mtu amenikumbatia, namshika mtu hivyo nimemkumbatia. My wife, my husband, elewe hichi kitu. Kwa hiyo aone kabisa una value uwepo wake kwa kusema matukio ambayo hajawahi kuona nayo labda. What if ameona picha imemshika mtu ndio, lakini hajawahi kuiona hiyo picha, ushasema before, ikija anasema ndio kweli ushawahi kuniambia kitu kama hichi. Kazi yako lakini tunzie ndoa yangu, nakupenda sana, unajua sina kuibiwa. Atakuwa anakuamini kwa sababu huo unaanza kuminform before the tukio. Very important hiyo, tujue kabisa trust ni muhimu. Ya tatu ni commitment. Commitment maana yake nyumbani. Sasa hebu chukua mfano kama huu, mwenzako amekaa kwenye kioo anajiremba, mke wako anajiremba pale kwenye kioo vizuri, anaweka nywele zake, anapaka mafuta na nini, wewe umekaa mume wake unaangalia TV. Kameweza kujiremba, unamwona msaidizi pale akajiremba, katoka amekuja sebuleni pale anatembea tembea, shika nywele zake vizuri, unamwangalia tu, angalia tu. Hamna credit yote. Napenda sana mke wangu, nywele zako vizuri sana. Au pale anapokuwa anajiremba nywele, kwani si kitana ukamsaidia kuchana? Commitment naizungumza ili furaha ya mahusiano iendelee, simaanishi commitment ya pesa na mali na haso za kikazini kile. Hata ile committed, how far do you commit to be close to me? Hapa najifunga kifungo kipo shingoni hapa, napata tabu kufunga. You are closer to me, why don't you come and help me? You see, like that one. So I'm talking about commitment katika furaha zetu mahusiano. Muda mwingine mambo madogo madogo unayoyaona hana maana. Sisi wanaume sasa, wanaume naongea na nyie, small small things kwa sisi na wanawake mtusamehe, kwa sababu tuvumiliane mpaka tuweze kuzoea. Naongea wanaume sababu wote tupo hivi, wote tuko hivi. Small small thing that you need sisi tuwafanyie, hatuvijui maskini. Kwa nizoeshe, baby njoo kidogo nisaidie kufunga kifungo. Baby nisaidie kuchana nywele kidogo, tamani nichanie nywele kidogo. Yaani nizoeshe yale mambo kidogo kidogo, kwa sababu kwangu mimi nikae kuchana nywele. Mimi mwenyewe kwanza nywele napiga mkono pap pap nimetoka. Au sasa nasahau kuchana nywele. Njoo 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 chana nywele. Chana nywele, mwanaume kutoka nje hivyo. So you help us tuonekane wazuri, lakini pia na wewe mwanamke unayoyataka usiyaweke moyoni. Tuambie, babe nataka unisaidie kitu fulani. The way you do that one, manake nimekuvalue. Sasa mwanaume ukiambiwa nisaidie, usipomsaidia manake mwisho wa siku ile nguzo moja muhimu ya mahusiano yenye furaha yanayofika mbali utakuwa umeondoa. Kwa commitment ni muhimu sana. Committed kwa mwenzako. Kuna muda wa kufua. Kila siku afue yetu kweli. Mke wako ndio, mke wako ndio. Je, ni kweli afue kila siku? Vipi hiyo mzee baba? Sasa hapo ile kujiongezea tukio, sababu mwanaume akipenda na sacrifice, anajiongezea matukio. Jiongezee kufua. Baby, tunashindana leo. Fua zangu na fua zako tu change. Tufue. Au leo kupika I want to show you that napika zaidi yako. Pika ugali, mimi natoa mboga, natoa chombo. Au pika hivi napika hichi. Yaani kama kuna mashindano fulani ndani ya nyumba, that chemistry wanawake wanaitaka tuifanye, lakini mwisho wa siku ikifanyika hiyo commitment yenu kwamba tuko pamoja. Unapika hichi napika hichi, tunakula pamoja. What if baba kapika vizuri, mama kapika ameunguza? Hebu fikiria nyumbani inakuwaje hapo? Mama ndo kaunguza, baba kapika vizuri. Unaona ikoje hiyo? Kama kichekesho fulani hivi. Mama ananilia umeunguza, nimekupita. Kawaida inakuwa ni fresh. Lakini vipi mwanamume akiunguza, mwanamke akipatia, wewe kupika hujui. Japokuwa utanitania, ndio kiwa wanaume tunapenda kusifiwa ile. Ni kwamba da, nimeunguza yani da. Okay, nikikupita mimi nafurahi. Kesho naongeza lingine. Ah, yani fua nimekupita, kupika nimekupita. Leo hivi. Sometimes kuna kuvuta kamba. Mme kule, mke huku na watoto. Tuvute kamba, chora mstari chini. That commitment with the family. Mimi na wewe na familia, we are committed in love. Mnavuta kamba pamoja. Upande wa mama au baba, upi umevuka? Sasa kama mwanaume mwenye akili timamu, hatatumia nguvu kubwa kama mke wake. Sometimes you have to make them proud. Utavuta, utavuta nusu kwa nusu, jasho liwatoke, afu kama umevutwa kidogo umekwenda kule, waza baba kashindwa, baba tuangusha. Iwe nguvu ya watoto, sio wewe na yeye. What if mke akivutwa akaonekana kama mama uwezi, mama anakuambia wewe uwezi. Shafahamu, the emotion sensitive pia. Kwa hiyo ukaona pia mchezo kama huu unazungumzia hapa commitment. Wale ambao wana watoto pia lakini bado na wao wapo pamoja, Tafuta namna ya chemistry ile sawa, kuvutana karibu kwenda vizuri. Inasaidia sana kwa sababu mwisho wa siku mahusiano yenu mnajenga wenyewe na kuyavunja mnayavunja wenyewe. Ni ngumu sana kuripea nyumba ya mahusiano ikiwa inavuja. Sikiliza kwa makini sana hapo. Ni vizuri ni rahisi kuripea nyumba inayovuja, kuta wenye crack. Ni very simple. Watumia nguvu tu. Hii fita ni nguvu tu, simenti, tofali kuweka, weka kuziba viraka juu fresh. Lakini ndo mahusiano yenye kuvuja ni magumu kuripea kwa sababu ni matokeo. Ukiona kama ana cheat, that's not the problem. That is outcome. Do you know problem ilianzia wapi? Mimi mpaka na cheat leo, unajua nimeanzia wapi? Nilikuachaga wapi huku nyuma? Yaani wapi ulinitoka kichwani? Do you know? So mara nyingi mahusiano yanapovuja, unapoona yanavuja, kuna kitu nyuma, hatua kama 10 nyuma. Hiyo ya 11 ndio umeiona, 10 nyuma. So go back, go back, go back. Watu wengi katika mahusiano ya saikolojia waliokuja kuomba ushauri, sio kwangu, kwa tafiti zinatuonyesha, wengi wanasema walikuwa ni wanawake, wapeleka mada kwenye meza kutaka mambo yao yaende sawa. Wanaume wengi hawapeleki, wanakaa nayo moyoni, sio vizuri. Na kwa nini ikaonekana wanawake wengi wakienda kwa mtaalamu wa saikolojia walikuwa hawataki kutatua changamoto per se, walikuwa wanataka waonekane wao ndio wapo sahihi. Yaani ushauri uje kwao kama wapo sahihi wao, alafu mwanaume anakosea. Na nataka waonekane kama mwanaume kakosea au unampatia, ye. Alafu anataka ashauriwe kwamba nawezaje kukaa naye, nawezaje kumbadilisha. Yaani wanapenda waje wao watafute usuluhisho wa kumbadilisha mtu ambaye pale hayupo. Ndio maana ushauri mwingi wa masuala ya saikolojia ya mahusiano kwa watu ambao ndani ya ndoa huwa hawafanyi kazi vizuri, kwa sababu anakuja mtu akiamini yeye hakosei, anakosea yule, anataka apewe majibu ya kumfanya yule anayekoseaga yule ambaye pale hayupo akabadilishe, yani akambadilishe, kitu ambacho sio kweli. Ni willingness kata two sides. Mimi nakuja kwangu hapa na mambo haya, wewe una mambo haya, sisi ni couples. Sema ya kwako yote, sema ya kwako yote, kila mtu atoe doubt yake. Mimi naona kama jambo hili asipobadilika, nahisi kabisa upendo wangu utaondoka. Mimi nahisi kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu naona kwa tabia fulani naifanya, nahisi kabisa ladha inatoweka. Na wasiwasi ndio wetu kwa nini? Kila mtu aseme doubt yake ili mtaalamu aweze kuiweka sawa katika mzani wenu. Sasa je, mpo tayari kuzungumza jambo hilo katika mizani ya namna hiyo? Mwisho wa siku mahusiano yataishia njiani na msifike mbali kabisa. Jambo lingine la mwisho kuzungumza katika hii swala, nguzo imara za mahusiano yenye furaha ni consistency, mwendelezo. Nimesema vitu vingapi hivyo? Communication, trust na commitment. Jamani, usifanye siku moja tu, my dear brothers and sisters. Nataka tufanye wote mwendelezo, consistency. Yaani kama una kiss, isiwe kama leo tu. Yaani nasimaanishi ile romantic kisses kwa sababu wengine tuna watoto nyumbani, ile kwamba umemkumbatia mtu yeye, ukambusu shingoni, ukambusu popote, mkononi, wapi, zile muhimu sana. Continue kiss and hugs. Zile zinafanyika fanyika surprising. Hey jamani, nimependeza leo jamani, hey wanangu, mwa mwa wanangu. Hiyo nyumba hiyo inafanya kisses, yani wana hug. Kwa sababu kwenye kuhug tunasema kuna hormone ya cuddling hormone, inaitwa hormone ya oxytocin hormone. Oxytocin hormone. Hii ni hormone ambayo inakuja kwa wingi pale ambapo unakuwa ni hormone ya kufanya kumbato na kujisikia vizuri, unapiga moyo unakaa sawa, unakuwa na good mood, you feel to do something vizuri, kwa sababu ukikumbatiwa unajisikia uko vizuri zaidi. Wanawake wana nyingi hiyo kuliko sisi, ndio maana wanawake kwa kusalimiana kukumbatiana ni kawaida kwao kuliko sisi wanaume. Sasa unapo keep on hugging mke wako, binti yako, unamzoesha jambo fulani kujisikia vizuri na ukaribu na wewe kuliko ukajiweka mbali na yeye. So consistency iwepo. Kama ni swala la kupiga simu, unapigaga muda gani? Unapiga unaongeaga naye ni vipi vipi, kwa kauli gani? Basi keep on doing the same same things over and over, kwa sababu consistency ni muhimu zaidi. Sasa vipi mwanamke ambaye anamthamini mme wake kwa maficho? Muhimu pia kuzungumza swala kama hili kwamba muda mwingine inatokea pale ambapo tunasema kuwa na mwendelezo, consistency ya kiss, hugs na muda wa kupiga ukaribu, stories, mwendelezo uwepo. Sasa what if kuna tukio fulani linaweza katokea kwa either kwa mwanaume au mwanamke. Mimi mme wangu, wewe ni mme wangu, au mimi wewe ni mke wangu. Kuna masuala ya kijamii, labda kuna tukio fulani la sherehe, labda kuna harusi au kuna graduation au kuna jambo lolote la kijamii. Napenda uwepo karibu yangu, you know? Hata kama kuna changamoto ya kifamilia nyumbani tunaifahamu ambayo ni underground, hatuijui, watu wengi hawajui, ipo chini kwa chini kwa muda mrefu sana. Hakuna maana sana ikaonekana kwa watu publicly, kwa sababu mimi nathamini sana mambo yetu ya ndani ya nyumba, na maana yamefichwa.
Unapoonesha live kwamba hatuendani, kuna changamoto fulani imetokea baina yetu, hiyo ni declarance kwamba tuachane, tuondoke, tuwe apart. Lakini nadhani sababu ya msingi ya mtu kumwacha mtu ni nini? Kweli ni kwa sababu mmeshindwa mapito fulani ya zamani, hali fulani ngumu zilitokea huko nyuma, mkasema kila mtu akae na la kwake, kiasi ambacho huwezi kumvumilia mtu, huwezi kumpa thamani mtu, na mkafikia sehemu mbaya. Natoa mfano mdogo hapa. Kwa mfano, mimi na harusi yangu, kaka yangu mdogo wangu anaolewa, alafu nakualika, mimi nimealikwa niende pale, nimealikwa naenda, sio? Na mimi najua nimeoa na mke wangu labda. Papo fika sehemu ile, mke wangu ameamua asitokee, akajificha, kaa sehemu mbali kidogo nje. Waniuliza, mke wako yuko wapi? Mbona peke yako? Amekuja, sio tunakutafuta sasa. Yaani MC na nani tunakutafuta, uko wapi? Unaonekana mke wangu kwenye garden nje umekaa unapiga simu au una chat au unasoma kitabu au upo busy na mambo mengine. How do you feel? Suppose you were me. Hebu geuza shilingi. Yaani geuza hiyo shilingi, ndio wewe ndio mimi. How do you feel? Wale watu wanionaje mimi? Hivi aibu ya ukoo inakuwa ni kwangu au kwetu? Utaonekana wa thamani mke wewe au mume wa aina hiyo, kwamba hivi mwanamke kashindwa au mwanamke huyu aonekane hana heshima. Vipi kuhusu watoto wetu wanaonekana vipi? Inaonekana watoto hao watakuwa wapo sawa. Huenda watoto pia wana matatizo ya kisaikolojia, kwa sababu kama ndio hivi, kwa unakuwa umetukanisha ukoo mzima kwa tukio moja tu. Kwa muda mwingine inabidi mwanamke au mwanaume value uwepo wa mwingine sehemu nyingine. By the way, we live once, we die once. Utaishi leo, utakufa kesho. Kwa unapoona kama mimi nitaishi milele, namchukia, simpendi, simpendi, simpendi huyu mtu, na expose ubaya wake nje, fahamu huyu mtu hawezi kuweka uadui baina yako, na hakuna ubaya wa kudumu. Kuna watu wabaya wamekuwa watu wazuri mwishoni, watu wanabadilika, people do change. Kwa hiyo ningependa zaidi tufahamu hiyo kitu. Unaacha legacy gani? Mama ulikuwaje kabla? Mtoto unaachana na mtu, unaachana na mwenza wako kisa tu kwa sababu ya chuki kadhaa kadhaa. What if chuki ikiwa kubwa sana? Maybe chuki ya kiukoo. Ukoo huu na ukoo unavutana. Mimi upande wangu, upande wa mimi mwanaume, ukoo wangu haupendwi na ukoo wenu. Kuna nguvu mbili za kiukoo. Na wewe mmoja kwa upo upande wa ukoo ule wa kwenu, unanichukia upande wangu. That means hiyo ni nguvu nyingine sasa. Kwamba kuna nguvu mbili kubwa. Mke, mume wawili, baba na baba ni watu watano sasa. Baba na baba mkwe na mama mkwe, baba mkwe na mama mkwe, na si wawili. Watu almost watu sita. Hizi nguvu zinavyokuwa watu sita hawa, anayekuwa salama ni mtu mmoja tu, afu watu watano wanamwataki mtu mwingine, sikufichi, lazima unaishia njiani. Na muda mwingine ni bora mkaachana kwa wema kuliko kubaki ndani ya mahusiano ambayo ni headache. Katika afya ya akili pia muda mwingine ni kumwacha mtu aende ukabaki peke yako, kama kubaki naye kuna kufanya uwe na stress, uonekane wa ajabu. What if unaharibu kazi kisa mwenzako nyumbani anakuvuruga? What if unavaa vibaya unakuwa mchafu barabarani kisa tu na headache ya mwenzako kuwa anakuvuruga? What if unaongea peke yako barabarani unaonekana chizi kwa sababu mwenzako anakuburuga? What if watu wako wanakuwa mateja kisa nyumbani kuna hamna amani, mwenzako anakuvuruga? Ni mwache aende kwao. You have to, inabidi ifikie kipindi cha kuachana kwa wema. Ndio maana imewekwa divorce iko vitabu na ndio maandiko yapo. Kuna wengine imeandikwa na Mungu tu daima milele tuachani. Lakini ndio mwingine nafika unaangalia watu wanavyoishi kama empty shells, makasha ya mayai, hamna upendo kabisa ndani ya nyumba, hawazungumzi, hawataniani, hawapikiani, hawakumbatiani, hawazungumzi, hawachezi pamoja, watoto hawacheki, hawatembeleani. Sasa hao ni watu gani? Hata adui yuko hivyo, adui anasalimiana, adui pia mwingine ana fake friendship na mtu adui wake. Upo ndani ya nyumba mtu mpo hivyo. Hey my dear brother and sisters, mtanisamehe. Muda mwingine kumwacha mtu ni afya ya mahusiano. Ndio maana tumeumbwa tupo wengi duniani, na sio kila mtu anafaa kuolewa, sio kila mtu anafaa kuoa. Kuna wengine ameumbwa wasiolewe, wengine ameumbwa wasioe, na sababu za msingi. Kwa sababu kuna nitaongea huko mbele baadaye, kipindi kinachofuatia tuende kwa pamoja, utaona kabisa kuna aina fulani ya watu ambao tabia zao zilivyo tu haziwafiti binadamu yoyote kukaa naye. Kwa mfano, mtu ambaye hamheshimu mtu yoyote, mtu ambaye anataka sikizwe yeye tu, mtu ambaye haamini duniani kama kuna mabadiliko, yani mtu anataka yeye ni rigid, yani a change for the betterment, iko vile vile. Mtu ambaye haamini kama kuna Mungu, huyu mtu yupo duniani, je, unataka uwe naye? Sio kama yupo, manake ameumbwa awepo, awe hai, asaidie viumbe vingine. Sidhani kama anatakiwa akusaidie wewe pia. Kwa hiyo lazima ujue not everybody is fit to have your heart, moyo wako. Kwa dhani tukaelewana hapo kwamba mahusiano yetu yaboreshe sisi wenyewe na tufike mbali zaidi. Mambo ni mengi. Muda mwingine tutazungumza hapa kipindi kinachofuatia jinsi ya kufanya ndoa kama inaelekea alijojo gani ufanye ili iende sawa. Pia watoto wetu na mahusiano, watoto wetu wafanyaje waende sawa, na pia muda mwingine Kama inatokea mna watoto, kuna muda mlikuwa hamna watoto, ndoa ilikuwa tamu sana, lakini sasa inafikia hatua mtoto kaja, mnaanza kupwaya taratibu, mnaanza kuona kama masuala yanapwaya hivi. Akija house girl au house boy ndo kabisa inapwaya zaidi. Akija baba mkwe nyumbani ndo kabisa kama dada na kaka wanaishi pamoja chumbani. Kwa nini mapito kama haya ni muhimu kuyazungumza ili ujue kabisa kama upo ndani ya mahusiano ambayo ya ndoa, lakini mmekaa muda mrefu, mmezoeana sana, mnachukuliana poa kiasi ambacho ladha inapotea. Kumbuka nazungumzia happy relationship. Mahusiano yenye furaha yana mapito yake. Kama upo ndani ya ndoa leo hii nazungumza na wewe, ufahamu kwamba kabla ya kuwa na mtoto mlikuwa mna uhuru wa muda. Popote pale mlipo mnafurahi, popote mlipo mna enjoy sessions, mna uhuru kurukaruka ndani, mko huru. Akija mtoto, mwanaume anaona kama ni threat, adui kaja. Wanaume mara nyingi mimba ikija sasa, itakuwaje? Kwanza hatujui kwanza ile mimba unaileaje? Changamoto ya kwanza headache. Ya pili, hivi mtoto akiwa analia chumbani usiku, nani amke mbembeleze? Ataamka mama, mara nyingi inakuwa mama anaamka anambembeleza. Baba anamshukuaje mtoto yule? Aya, kashakatia usingizi wangu. Yaani kwamba mtoto katika mahusiano mara nyingi kwa mwanaume inakuwa kama ni adui adui hivi. Lakini pia ukiangalia mtoto yule akishakuwa mchanga pale, mama anakuwa karibu na nani? Na baba kweli? Au na mtoto? Na mtoto. Sasa akanipokonya kabisa bondi to. Dogo dogo amezingua dogo. Yaani nipo karibu na mke wangu kila wakati, kakumbatiwa tu, kashikiliwa hivi. Mama yuko busy, mwanangu niogesheni, mwanangu lele. Baba ile bondi yake imekuwa ile imepungua hivi kidogo. Sasa nikasema wale wanajua wanaume naongea hapa, nasema tamani si yake mtoto yule. Natamani ni mkumbatie mke, lakini kuna mtoto pale. Mtoto sitakuwaje mtoto yule? Yaani tunatamani. Kwa hiyo psychologically we take them as threat. Sio kama adui mkubwa, lakini kama changamoto fulani hivi. Nyingine, mtoto analia pale chini, mama yake hayupo, yuko baba, dada wa kazi au baba, mtoto wa kiume na mtoto. Vipi hapo? Nambebaje mtoto huyu? Hivi nambembelezaje? Ukimuinua hivi dogo analia, ukimshika hivi analia, ukimuinua hivi analia. Lakini mama yake akija akimshika tukanyamaza. Unaanza. Hivi huyu dogo sikuwa mbembeleza mimi. Mbona kwa nyamaza? Yaani kama natufuruga sana. So psychology ya mahusiano na mapito ya watoto ipo siku rasmi tuizungumze, kwa sababu tunaumia wanaume, wanawake pia mnaumia. You want sometime mume wako ambebe mtoto. Kila ananiachia mimi tu, anambembeleza mimi, namuogesha mimi, namvisha mimi. Hata ajali jamani, sio hatujali. Tunaogopa kumuumiza yule. Hii mikono kama chaga hizi, hamna sponge hapa. Mbona mfupa nyama zetu zilivyo Skeletal muscles tough tough kidogo. Nyinyi kidogo mna sponge sponge angalau. Dogo kirusha jua kidako hivi, anaona kama nipo kwenye godoro namna hii. Ana enjoy kwa mama yake. Sisi tulivyo muda mwingine msitulaumu, mifupa migumu hii. Leo sasa nimelalia wapi? Leo tofauti. You see? Lakini angalia kifua chako kilivyo. Ukibeba mtoto kifuani ana enjoy, you see? Angalia babake alivyo. So we need to talk about mapito haya ya ndoa na watoto ili furaha ikadumu pia. Nadhani tuko pamoja sana. Naitwa Jiwa Hassan, Instagram kwa jina la Jiwa_TZ. Weka comment chini hapa, tuendelee kuwa pamoja. SNS, kipindi ni JiwaMinutes. See you out.